Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Namtike. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kugonga muhuri katika sabuni zetu za miche, iwe za magadi au ni white wash. Yeah, kwa hiyo tutaangalia mwanzo mpaka mwisho. Hizo sabuni ni tayari zishakamilika hapo. Kilichobaki ni kuweza kuzigonga muhuri. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuona jinsi gani unaweza kufanya hilo zoezi na sabuni yako ikawa ina lebo au ina nembo, kitu kama hiko. Unaona muhuri wangu ni huu hapo, ni ambao nimeutengeneza au nimeuandaa safi kabisa. Kwa hiyo nitakapokuwa nimegonga utaona jina jinsi litakapokuwa limebaki katika sabuni. Jina la muhuri ni chaguo, au wengine wanaandikaga Kiingereza ni choice, lakini mimi nimeandika chaguo kama chaguo tu, kwa maana ndo sabuni hii ni chaguo langu, sawa. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kugonga hapo, unachukua tu mche mmoja unaweka hapo, then utaweka huo muhuri wako juu ya sabuni, hakikisha vinakuwa sawa sawa kabisa. Na ni lazima mche ambao umetengenezea muhuri, kwa maana iko kimbao ambacho nimeweka juu hapo, kiwe sawa sawa na miche ambayo utakuja kukata, ili muhuri ukiweka basi uweze kufiti. Kwa hiyo hapo nachukua naweka hapo juu kama unavyoona, then nitagonga. Kuna sehemu kuu tatu za kugonga, kwa maana kati, mwanzo na mwisho, ili kuweza kufanya ule muhuri wako uweze kuwa sawa sawa. Na namna ya kugonga, jitahidi sana uweze kubalance, iwe relatively equal, kwa maana iwe at least sawa sawa, sawa. Kwa maana hapa isionekane umepiga kwa nguvu sana, pale umepiga kawaida, hapana. Kwa hiyo inabidi ujitahidi uviweke katika, yani muonekano uwe katika msawazo fulani hivi, itakuwa hivyo. Ni simple sana. Kama utakuwa unafanya basi utapata ile rhythm kamili, kwa maana jinsi gani kuweza kuondoka au jinsi gani kuweza kugonga sabuni zako, kwa maana kugonga muhuri katika sabuni zako, kitu kama hiko hapo. Ya, kwa hiyo na wakati wa kuzigonga, kwa maana zisiwe kavu sana, usisubiri zikauke kabisa, hapana. Utakuwa unapata shida sana au unatumia nguvu nyingi kuweza kuweka muhuri na sabuni labda zitakuwa nyingi. Kwa hiyo jitahidi, yani zisiwe zikiwa zimekauka kabisa kabisa, hapana. Hatupigi wakati huo kwa sababu tunatumia manual mechanism au mashine hizi rahisi. Kwa hiyo itabidi utoe at least na kiasi kwamba ukigonga basi muhuri unakaa kiurahisi au kiwepesi, sio unatumia nguvu nyingi. Na wakati unagonga ukitumia nguvu nyingi, tafsiri yake sabuni yako unaiharibu, kwa maana unaiharibu na unaua ile shape yake. Kwa hiyo utakuta inajikandamiza, inajitanua hivi. Kwa hiyo inabidi ugonge kiasi kwamba ina muhuri uweze kuonekana tu vizuri na usikamie nguvu zote ukamalizia hapo hapo, hapana. Kwa hiyo niliposema kugonga mwanzo na mwisho, hayamaanishi ndo kwa nguvu sana, kwa sababu zile za mwishoni, upande wa mwishoni kugonga kwa nguvu sana utakuta inajichanua, kwa maana kama sabuni inajipasua kwa sababu inakuwa bado haijakauka kabisa. Kwa hiyo inabidi sana uzingatie hilo. Be positive, ujasiriamali unalipa. Wapo ambao wanafikiria kutengeneza sabuni za miche za aina mbalimbali, lakini unakuta wanakuwa na hofu kubwa kusema hatuna mashine, hatuna nini. No. Starting from scratch hauwezi kuwa na mashine hivyo, sawa? Unaweza kuanza taratibu taratibu wa kutengeneza kutumia tu mashine hizi baridi za kawaida na ukaweza kufanya. Baada ya hapo ukawa unapanda, unapanda, unapanda hadi kufikia hizo level kubwa za kuweza kumiliki mashine. Kwa hiyo usiogope kuanza na kile ambacho unacho, au usiogope kuanza kwa level ambayo unaifikia, unaiweza au unaimudu. Kwa hiyo anza hapo hapo ambapo upo kwa kiasi cha fedha au kiasi uwezo huo huo uliokuwa nao unatosha kabisa. Naitwa Mwalimu Namtike, karibu sana katika madarasa yetu. Tunafundisha kwa njia ya WhatsApp na Telegram. Ukihitaji kujifunza zaidi na zaidi, njoo WhatsApp. Kuna namba hapo nimekuandikia 065 346 3133. Utakuja kule WhatsApp utaweza kujifunza. Tunayo madarasa mengi sana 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 sana. Kuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, darasa la sabuni za miche aina mbalimbali, darasa la sabuni za maji aina mbalimbali, sabuni za maji aina zote. Kuna darasa la vijora vya batiki, kuna darasa la vikoi, kwa maana hapo tunazungumzia vikoi vya aina mbalimbali labda za vya mshumaa. Tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, darasa la sabuni za bidhaa za nywele, labda pink lotion ya nywele, tuna mafuta ya mgando ya nywele, mafuta ya maji ya nywele, kuna steaming, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija kule WhatsApp utapata mwongozo wa kila kozi, then utajiunga na wanafunzi wetu ambao walishajiunga kabla, utaweza kufanya, wala usiogope. Yes, utalipia ada tu kiasi kidogo, then utapata mwongozo mwanzo mpaka mwisho, utasimamiwa na sisi. Be positive, ujasiriamali unalipa. Karibu sana kule WhatsApp uweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni aina mbalimbali na vitu vyote ambavyo nimesema. Ni mimi mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Bye.